Majina naitwa Samuel Steven, nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Kagemu. Tulikuwa tumeenda kwenye sherehe pale Bukoba Seko. Kuna kijana mmoja ambaye tunakaa mtaa mmoja, mtaa wa Kashai. Ndo tulikuwa tunadaiana. Alikuwa ananidai shilingi 3,000 na mimi nilikuwa namdai sendo zangu. Sasa kuna kipindi nilikuwa na shida na shilingi 3,000, nikaenda kwa rafiki yangu ninayesoma naye, nikamwambia una shilingi 3,000 unaweza ukanisaidia? Akasema sina. Lakini huyo alikuwa na huyo rafiki yake mwingine, ndo akaniambia kwamba mimi ninayo, hata nikusaidie. Ndo akanisaidia. Akaniambia kwa kuwa nimekusaidia shilingi 3,000 unabidi urudishe riba iwe shilingi 4,000. Sasa mimi nikamwambia hiyo 4,000 nitaitolea wapi? Akasema ndio hivyo, ndio hivyo nishakusaidia. Nikamwambia labda nikipata naweza nikakupa. Sasa ikapita kama wiki moja, akanifuata nyumbani akamwambia mama kwamba nandai shilingi 4,000. Mama akamwambia 4,000 unadaiwa? Nikamwambia ndio. Ndo mama akamwambia kwamba hiyo 4,000 nitakuja nikulipe. Lakini hapo hapo alipoondoka akakutana na mimi njiani, akaninyang'anya sendo zangu, akanyang'anya na begi langu la shule. Ndio nikamfuata nikambembeleza, akanipa begi langu, sendo zangu akanirudishia, nikaenda nyumbani. Sasa jana ambapo tulikuwa kuna sherehe pale Bukoba Seko, alikuwa kuna rafiki zake, akaniona akaniambia wewe nataka hela yangu. Nikamwambia wewe sendo zangu si umeshachukua, umeshaziharibu na kuziharibu. Akaniambia basi mimi sitaki kujua. Yeye akaniambia kwamba tena na sitaki kukuona kwenye haya maeneo. Mimi nikamwambia sasa nisionekaneje, yani hapa mimi nimekuja kwa ajili ya sherehe, sasa unanifukuza wewe kama nani? Akataka kunipiga, ndo wakaja wakamzuia, wakamwambia wewe kwamba ukimpiga huyu hapa ikafika hatua ya kumuua, wewe ukaenda kuozea jela, utakuwa umepata faida gani? Akamwambia kama mimi jela nishawahi kwenda na nimeshatoka, kwa hiyo mimi kumpiga huyu hata kumuua ni kitu cha kawaida. Sasa ndo akataka kunipiga mara nyingine, wakamzuia. Akaniambia ondoka, mimi nitakachokufanyia kitu nitakufanyia kitu kibaya. Sasa mimi ndo nikawa naongea na marafiki zangu, nawaambia kwamba wananiuliza kwamba huyu hapa mnagombana nini, ulimfanya nini? Sasa mimi ndo nikawa nawaambia ile nakuja kugeuka hivi, kulikuwa kuna muuza maembe hapo pembeni, akachomoa kisu. Huyu muuza maembe anakuja kumdaka, akanichoma kisu cha kwanza, cha pili, mile nakuja kushtuka hivi nikuta nimeshachomwa, ndo nikaanguka chini. Yeye akakimbia, nikamwona kwa mbali anakimbia. Hapo hapo mimi ndo nikawa nimepoteza fahamu, sikujua kinachoendelea. Baadaye ndo nikaja kuzinduka nikakuta nimefika hapo hospitalini.
Ni sahihi, kuna mtoto wa shule amechomwa kisu na wenzake jana, wenzake nadhani watatu. Nina taarifa kamili kwa sababu niko kwenye operation, lakini nina taarifa kwamba kuna mwanafunzi alikuwa anadaiwa na mwenzake. Kwa hiyo huyo mwenzake aliyekuwa akimdai akachukua na wengine wawili, wakaanza kumdai kwa nguvu na kumchoma kisu kwenye mguu.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688941967 au 0748489322.